Bana, huu ni uzinduzi wa movie ambayo inaitwa Mlinzi ya Isarito TMT. Na hapa tupo kwenye red carpet, niko na MC Mboneke, moja kati ya watu ambao wamehusika kwenye movie hiyo. Inakuwaje MC Mboneke?
Kama kawa.
Uko fresh?
Niko fresh bro.
Imekuwaje bana MC Mboneke anaingia kwenye movie?
Nimeingia kwenye movie ni kwa sababu director wa movie pamoja na wale management nzima ya movie wameona impact yangu. Ya, wameona kwamba okay, Mboneke anahitajika kwenye hapa movie ya Mlinzi. Ya, that's why nikatafutwa ndio nikaingia kufanya.
Itakuwa ulitafutwa kweli?
Blaza, tunatafutwa.
Sababu mimi najua mara nyingi unakuwepo na Isarito.
Sasa ndio, lakini lazima utafutwe blaza. Si unapigiwa simu kwamba tukutane location.
Okay, nilitegemea kwenye red carpet MC Mboneke atakuwa amenyoa mnyoo fulani hivi, kiduku fulani cha kwenda, lakini nywele zake ziko vile vile timtim na nini. Hii ndio style yetu ya kila siku au?
Unajua kwa nini sinyoi nywele? Ni kwa sababu tu kuna project inakuja inaitwa Dalali. Kwa tushaanza kufanya project ya Dalali, kwa hiyo inanibidi niwe hivi hivi na nywele. Lakini project ikiisha basi nywele na nyoa staili yoyote nzuri ya kupendeza.
Okay, kipindi ambacho unaanza na komedi yako ya kukimbia na nini, watu walikubeza sana kwa kipindi fulani kwa sababu walitegemea kuwa hautobadilika, labda walikuwa wanatamani kuona ukibadilika. Hii dalali ndo nani yako mpya, nini niseme? Yes.
Okay. Watu walizoea na Irudiwe, wakajua mimi nitaishia kwenye Irudiwe, Irudiwe, lakini issue yote msanii yote lazima uwe na creativity, ubunifu. Nikasema haiwezekani kuwa na Irudiwe tu. Nikaileta vitu vingi kama Ishabui Chawa, nikaleta Dalali, kuna Miyeyusho MC Mboneke, kuna Profesa. Kwa hiyo vitu ni vingi mbalimbali kwa muda mchache. That's why tunaitwa ni credit ya msanii yoyote ya vitu kama hivyo. Na bado nanili huu ni 2022. Kwa tegemea tena mawe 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 mawe. Yes.
Okay, sawa. Tumeona hapo umepiga suti fulani hivi, koti la suti afu ndani kuna shati. Tulitegemea labda kama umepiga koti la suti hapa hata kuwa na shati humo ndani, na kama ungekuwa na shati ungepiga kizibao. Imekuwaje leo?
Tunasema Unyakyusa ni mwingi. Unyakyusa ni mwingi sana. Kwa hiyo ni unyama unyama, unyama unyamani. Sisi Wanyakyusa hatujali sana kwenye kodi ile, ila ni mradi tu umevaa, umeficha mwili,
Haina shida.
Okay, sawa. Kwa nini MC Mboneke ameingia kwenye movie hii ya Mlinzi kama MC Mboneke? Yaani ametambulika kama MC Mboneke na michongo ambayo anaifanya kwenye industry.
Nimeingia kwenye movie MC Mboneke kwa sababu Watanzania ndivyo wanavyonijua kama MC Mboneke. Kwa hiyo nimevaa uhusika wa MC Mboneke ili Watanzania wasipate tabu sana kumjua yule amecheza kama nani nini. Ndio maana nimecheza kama MC Mboneke iwe rahisi kwa sababu Watanzania ndivyo wanavyonijua. Labda ningeitwa Jemima, Jemima la kike.
Eh,
Labda ningeitwa Amibalo. Sasa kwa sababu mimi sio Amibalo, unaona, kwa hiyo nimeitwa MC Mboneke kwa sababu ni MC Mboneke na Amibalo anabaki kama Amibalo.
Okay, sawa.
Okay. Umeanza kwa comedy, tumeona kipindi kile unaanza unakimbia na vitu kama hivyo, Watanzania wakakupokea, lakini sasa hivi umeingia kwenye movie, naweza nikasema rasmi. Mapokeo ya watu ambao umewakuta tayari kwenye movie, kwenye sanaa ya filamu yalikuwaje kwako? Kwa sababu naamini kuna wengine wanasema wanavimbiwa, wanaringa wasanii wenye majina.
Mimi mapokezi ni mazuri, nimeyapokea vizuri. That's why nisiwe muongo, hii ni project yangu ya kwanza kufanya kwenye upande wa movie. Ndio hiyo hapo project yangu ya kwanza, lakini project ya pili zinakuja, sio ya pili, nyingi zinakuja. Lakini hiyo hapa project nimekuwa ni kama tunasema assistant, yani ni project lakini sio main mimi hapa. Ya main character, lakini kuna mnanili, kuna hii dalali zinakuja zangu, kuna agent MC Mboneke zinakuja mimi mule. Watu mimi mule napiga ngumi, nimeua majambazi 6, yani vitu vingi kwenye ile pale movie ya Agent Mboneke. Ni movie moja hivi inakuja hapo mbele. Yes.
Anyways, tunamfahamu Lukamba kama photographer wa Diamond Platnumz, lakini pia ameshiriki kwenye filamu mpya ya Mlinzi. Kufanya kazi na Lukamba kwanza ilikuwaje kwako?
Kufanya kazi na Lukamba kwa sisi tunasema da, yani tunajisikia honest.
If you honest kwa Kiswahili nini?
Yani tunajisikia vizuri kwa sababu Lukamba ni tunasema public figure. Ya Lukamba ni mtu fulani ambaye yani tunasema Tanzania nzima, yani sidhani kama kuna mtu ambaye labda amfahamu Lukamba, ni either huko interior huko vijijini. Kwa hiyo Yani tunamshukuru kwanza Lukamba ku happen kutokea kwenye hii hapa movie yetu, kupush movie yetu, yani that's why ndo tunaita love. Hiyo hapo ndo love. Unaona, na Lukamba not to photographer, Lukamba ni bonge moja la artist. Lukamba is very talented, professional, magnesia. Yani Lukamba sijui naweza nikananili hata movie ya Dalali yupo Lukamba, na hiyo hapo agent nanili yupo, yani ni yes, kwenye movie Lukamba yupo, na sio Lukamba tu mpaka nanili huyu wa South nani, lakini vitu vitakuja vingi vizuri wa South Africa.
Oh, okay, sawa, tumalizie na hili. Tunaona mara nyingi sana unakuwepo na Isarito TMT na mnafanya clip pamoja. Nataka tuambie ushikaji wenu upoje na ulianzaje?
Blaza Isarito mimi ni ukitoa umri na urefu ni blaza yangu, yani kwa sababu ni mtu fulani, ni blaza toka Mbeya na mimi nimekulia Mbeya, sanaa tumefanyia Mbeya, kwa hiyo ni mwalimu wangu in short kwenye issue za sanaa ni mwalimu wangu, alikuwa ananifundisha how to be in camera, when you look camera just focus just focus kwenye kamera, yani vitu yani alikuwa ananifundisha. Kwa hiyo ni blaza yangu toka huko Mbeya, alikuwa anani, japo yeye alitangulia kuja town, lakini mimi kule nilikuwa pia nasoma, lakini tulikuwa anakuja Mbeya tunawasiliana vizuri. Kwa hiyo ni blaza yangu, sio tu nimemkuta huku Dar es Salaam. No.
MC Mboneke, Harmonize siku ya juzi alisema kwamba anaingia kwenye movie, na wewe pia sasa hivi umesema umeanza kufanya movie. Tunataka tujue kwamba kuna msanii ambaye yupo katika movie ambazo umezifanya na unaendelea kuzifanya, au msanii wa Bongo Flava ambaye wakubwa hawa kina Diamond, Alikiba, labda Harmonize.
Yeah, soko la movie Tanzania linakuwa kwa kasi sana. That's why tunaona ma artist wa music wanaingia kwenye movie. Yeah, na wakiingia hao hapo manake lazima uone evolution, mapinduzi. Kwa hiyo sitaki niweke saizi wazi, ila kuna wasanii wengi wa hapa hapa Tanzania, siwezi nikamtaja kwamba nani na nani yani watahusika kwenye project zingine tutakutana nao kwenye project zingine ambazo tumeitwa huko. Yani unaitwa unasema njoo ufanye na nili project, hatujakuita wewe tu Mboneke, tumemuita msanii fulani na fulani fulani fulani. Yes.
Okay, sawa, hebu tuache na irudiwe moja pamoja na Dalali moja.
Jamani, jamani, wakati tunaangalia filamu zetu, mimi sikuelewa kile kipande changu namuua jambazi. Naomba irudiwe, irudiwe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.